Serikali ya Tanzania ilitangaza na ama kupunguza tozo za miamala ya kielektroniki. Miongoni mwa malengo ya kupunguza ama kufuta kabisa tozo hizi ni kupunguza ukali wa maisha ambao umekuwa ukilalamikiwa na raia wa nchini Tanzania. Na tozo zilizoondolewa ni zile tozo za kutoka benki moja kwenda benki nyingine, tozo za kuhamisha fedha kutoka benki kwenda mitandao ya simu pande zote, na zile za tozo ya kuhamisha fedha kutoka benki moja kwenda ndani ya benki moja. Lakini je, wananchi wenyewe wanasemaje?
Yaani kiukweli imeweka ugumu wa maisha. Kwa mfano mimi ni wakala, na hapo mwanzo kabla ya tozo nilikuwa napata kamisheni nzuri mpaka 700,000 kwa mwezi.
Nimpigie mke wangu, nimemtumia hapa, umekata hata tozo wenyewe.
Ni kweli kwa kiasi fulani zinawaumiza wananchi. Hasa hizi Watanzania walio wengi wanatumia miamala ya simu kuliko benki, na kuwa na tozo kwenye miamala ya simu kwa kiasi fulani imelalamikiwa sana na wananchi.
Maoni ya tozo ambazo zilijadiliwa bungeni, hizo ziko katika mfumo wa kisheria. Tozo hizi za miamala hizi kutoka ni ngumu kidogo na zitachukua muda, kwa sababu tunaona mimi ninachosema ni kwamba kama zinajenga madarasa, zinalipia ada sio watoto, si zinajenga barabara, lakini kuna kitu ambacho walisema kwamba wanataka waweke flyover. Hiyo ndio naitamani kweli kweli. Flyover, unajua ukisema takwimu wanaipigia Dar es Salaam. Flyover kutoka Faya mpaka Mwembe Chai.
Mi kweli miamala ya kutuma pesa kutoka simu kwenda benki sifanyagi.
Uamuzi wa kuondolewa kwa tozo umesubiriwa kwa takribani zaidi ya mwezi mmoja baada ya serikali kutangaza mabadiliko ya tozo yaliyoanza kutumika Julai mosi mwaka huu, tozo ambazo zilikuwa na makato mara mbili. Akitangaza uamuzi wa kufuta tozo au kupunguza, Waziri wa Fedha na Mipango nchini Tanzania, Dr. Mwigulu Nchemba alisema serikali imepunguza wigo wa tozo kuchochea matumizi ya miamala ya kielektroniki ili kupunguza fedha taslimu, kurahisisha utozaji na kuzuia kutoza tozo mara mbili. Kwa mujibu wa Dr. Mwigulu ni kwamba wamesamehe tozo za miamala kwenye utoaji wa fedha taslim kupitia wakala wa benki na ATM kwa miamala yenye thamani isiyozidi shilingi 30,000. Vilevile alisema wamepunguza gharama ya miamala kwa asilimia 10 hadi asilimia 50 kufuatana na kundi la miamala.
Kufuta tozo ya kuhamisha fedha kutoka benki kwenda mitandao ya simu na pande mbili, hicho Kiingereza chake ni vice versa. Kufuta tozo ya kuhamisha fedha ndani ya benki moja, yani kama NMB kwenda NMB. Kufuta tozo ya kuhamisha fedha kutoka benki moja kwenda benki nyingine, labda CRDB kwenda NMB. Kutowahusisha wafanyabiashara kama ilivyokuwa kwenye kanuni za sasa, merchants wale wadogo wadogo. Kusamehe tozo ya miamala kwenye kutoaji wa fedha taslimu kupitia wakala wa benki yani ATM kwenye miamala yenye thamani ya chini ya 30,000, na hapa tunalenga wale wanaopokea fedha za kutoka TASAF, jamii, familia ambazo zimebainishwa kuwa ni familia za hali ya chini. F, kupunguza gharama ya miamala kwa 10% hadi 50% kufuatana na kundi la miamala. Na sasa tutapunguza kufuatana na makundi ya miamala kwa 10% hadi 50%, ikiwepo miamala ya simu na sehemu ikiwepo miamala ya benki.
Hata hivyo, wachumi nchini Tanzania wanasema kwamba kilichofanywa na serikali kwa namna moja ama nyingine bado hakijamfikia moja kwa moja mwananchi wa kawaida ambaye ndio mhusika mkuu aliyesababisha mpaka tozo hizo kufutwa bungeni hivi karibuni.
Watanzania walio wengi wanatumia miamala ya simu kuliko benki, na kuwa na tozo kwenye miamala ya simu kwa kiasi fulani imelalamikiwa sana na wananchi. Tena mimi ingekuwa na shauri serikali ingeongeza kwenye matumizi miamala ya kwenye benki zaidi kuliko hata ya simu, kwa sababu wananchi ukiangalia hadi vijijini au wananchi wa maisha ya kawaida wanatumia zaidi miamala ya simu, lakini wenye uwezo aidha wafanyabiashara wakubwa wakubwa wanaweza kuwa wanahifadhi hela benki. Kwa hiyo huko nadhani serikali ingejikita zaidi kule kuliko huku kwenye miamala ya simu.
Ukienda kutoa hela wanakata hela nyingi sana. Kwa muda mpaka muda mwingine unaogopa kumtumia mtu akikuomba kama shilingi 10,000, unaanza kujiuliza, je, na 10,000 mfukoni hii, je, nikimtumia hii 10,000 Wakishakata ile hela, wakikashakata yale matozo yao, atabakiwa na shilingi ngapi? Na ile hela utakayomtumia itakuwa haitoshi tena. Kwa muda mwingine unajikuta hata kuwasaidia wazazi haiwezekani, kutokana kiwatumia hela hapo kijijini, hela ndogo, maisha yenyewe ni magumu. Hela unayopata kwa siku, kiasi unachokipata kwa siku ni kiasi kidogo. Kwa kule tena anataka hela, kuwatumia tena kwenye mtandao wanakata, wewe unajikuta hata ile hela unayopata haitoshi kabisa yani.
Kuhusu mambo ya tozo, bado tu hawajatutendea haki kwa sababu moja au mbili. Sababu ya kwanza, pale watu wanaofanya miamala ya kuanzia 60,000 waliosema mpaka chini ni watu wa hali ya chini, yaani kama vile bodaboda, kama vile watu wanaofanya biashara ndogo ndogo. Sasa at least wangesemaje kuanzia laki mpaka 1,000 ndio watoe tozo. Hilo lingekuwa jambo rahisi, yani kwenye simu ili kuendelea kuanzia 200,000, 3, 4, hiyo tozo ikaendelea ingekuwa vizuri. Kwa staili hiyo bado hapo hawajatutendea haki.
Serikali ilipanga kutumia tozo kuelekezwa katika ujenzi wa madarasa 8,000 nchi nzima, ambapo mahitaji yanakadiriwa kuwa 17,000.
Kutoka Dar es Salaam, Asia Gamba, Mwanzo TV.